Paul Kipchirchir Turgut, mkaaji ya hapa Kimwogit Village. Kwa hivyo, kitu wachache tu, baada ya karibu mwezi mmoja, hatujaona daktari akifanya kazi hapa tena. Hata wakawa ikiwa daktari wako, unaandikiwa uende ununue dawa, na hiyo KEMSA wanaleta dawa ama hawana dawa? Kwa hivyo ninauliza Mheshimiwa Gavana, ona vile utaongea na madaktari zako, watu wapate matibabu, kwa maana watu wakikufa utaongoza nani? Sasa wale ambao wanataka kuenda kujifungua wako na shida sana, wamama wale wanataka kujifungua. Kwa hivyo tusipokuwa na wachanga tutaelekea wapi? Na sisi ni watu tunaelekea pahali pengine. Kwa hivyo afadhali uone, kaa chini na madaktari zako uongee, kwa maana hii sheria ya 2017 ndio ilipitishwa, na kwa nini hawajatumika? Hiyo sheria iliwekwa tu vile walikuwa wanataka watafute kura ama ni nini? Kwa hivyo, tafadhali, hawa wote tunajua wale wakati walifanya uchaguzi ya kulete ati sheria ya every county, na hiyo afadhali urudishe hiyo mambo ya madaktari kuenda national government. Kwa maana hii inaonekana hii ina shida. Shida.
Naitwa Koskei Richard kutoka Tepkut West. Nimekuja hapa Cheborge Health Center kutafuta matibabu, lakini hakuna dawa, hakuna daktari, hakuna madaktari, hawako. Na imekuwa kitambo, sio hata saa hii. Tumekuwa na shida, tumekuwa na shida Kericho County kabisa. Hii shida ya madawa ni tabu. Hii shida ya kila daktari, hata ukipata daktari anakuambia hakuna dawa. Hakuna dawa kwa nini? Na nataka kuuliza rais, kama watu wa county, kama hii county government wameshinda hawa kumanage, funga Kericho County na urudishe national. Na tufanyiwe kazi na president mwenyewe. Tunaona hii tabu imezidi na imezidi kabisa. Hapa tuna shida, tuna shida ya kutosha. Afadhali hata saa hii, hata tukiongea saa hii, mimi nimekuwa na shida ya ugonjwa. Hakuna dawa, nimetafuta kila mahali. Ukienda mahali popote hakuna dawa. Sasa venye tunaona saa hii, hii kaunti hao wanakula pesa ama wanasema we rais hujatolea hiyo pesa kutoka national. Kama unao saa hii, ma MCAs tabu, senator tabu, MP tabu. Hakuna kila mtu anapatikana hapa. Sasa kitu yenye tunataka saa hii, kura yenye tuko nayo saa hii, saa hii kura ikikuja ya next year, tunatoa kura moja. Hiyo kura ni ya rais mwenyewe peke yake, tunapiga kura moja. Hao wengine nyumbani. Hata afadhali wafunge Kericho County, sababu kila mahali wanalia. Tabu kila mahali. Sasa rais, ona vile utafanya hapa. Kama KEMSA ni tabu, hakuna dawa, basi tafuta kitu ingine. Hata
Naitwa Alfred Kirui, mkaaji ya Kabarus. Imekuwa maajabu katika gavana yetu Mutai. Tunasikia unaongea Elgeyo Marakwet, unaongea hapa Kericho, na hatuoni matokeo katika upande wa madaktari. Hospitali zote zimefungwa, na imekuwa maajabu kabisa ile mambo ambayo unaongeanga, ya kwamba wale watu ambao wanaongeanga ni watu kutoka upande wa Chepalungu. Nataka tukueleze Bwana Mutai, sisi ni wakaaji ya Bureti, na tunakuona kwamba uongozi wako saa hii hatutaki kabisa kulingana na matendo ambayo unafanya. Umetushinda kabisa, unaenda Elgeyo Marakwet unaongea. Kila mahali unazunguka zunguka. Hatutaki mambo ya hadithi saa hii Mutai. Tunataka mambo ambayo tunaona. Mutai, tunateseka sana. Na unaona hii mwezi ambao tuko nayo ni mwezi wa siasa. Sasa unatarajia mazuri kweli Mutai kwa hapa mbele? Mutai, utuangalie. Utuangalie Mutai na utuhurumie sisi. Tunaona wamama wakizunguka zunguka katika upande wa Cheborge, wale ambao wako katika maternity wanahangaika zaidi. Hospitali imefungwa, wale ambao walikuwa wanategemea hapo.
Pia wauzaji mboga wako na shida kubwa sana saa hii juu ya nini? Hakuna macustomer ambao wananunua mboga, Mutai. Na wewe unasemanga kwamba wewe ni mtu wa wananchi, Mutai. Mutai, tunakulilia kabisa.
Tugul, tugul, tugul. Yes.